Na mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine pia tutakwenda kuiona sasa ECAN na utendaji wake wa kazi. Tunapozungumzia mashirika yasiyo kwa serikali, yako mambo kadha ambayo tunaweza kushuhudia kwamba kweli ni kisaidizi cha serikali au ni maneno maneno tu. Naam, Zumra, ECAN au mashirika huwa yanajiita ni kisaidizi cha serikali, ni kweli kwamba ni kisaidizi cha serikali? Unaona hiyo?
Yeah, ni kweli ni kisaidizi cha serikali na tumeona ni kisaidizi cha serikali katika engo nyingi sana. Kwa mfano, wamekuwa ni wadau wakubwa sana katika kuwafungua akili vijana, kuwaongezea maarifa katika kuziona fursa ambazo zinawazunguka na kutumia fursa hizo za kiuchumi katika kujiongezea kipato. Kwa mfano, kupitia makongamano ambayo tumeyafanya, vikundi wameunda vijana, wameenda halmashauri wamepatiwa mkopo na wapo wanafanya biashara, wengine wamewekeza kwenye kilimo, wengine wamewekeza kwenye ufugaji, badala ya kukaa na kusema serikali haitoi ajira. Kwa hiyo imekuwa ni kisaidizi cha serikali katika namna hiyo ya kuwafungua vijana kuona fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Manyara. Lakini pia imekuwa kisaidizi cha serikali katika kupingana na zile mila mbaya, kupingana na mimba za utotoni. Sasa hivi jamii nyingi zikiwemo za jamii kubwa inayoishi, tuchukulie mfano wilaya Kiteto, jamii ya Wamasai ni jamii ya wafugaji, lakini sasa hivi wameona umuhimu wa mtoto wa kike kwenda shule, wameona umuhimu wa mtoto wa kiume kwenda shule. Sasa hivi hawaachiwi ng'ombe kuchunga, yani ile rate imepungua sana. Watoto wa kike wanasoma, hawawezeshwi mapema, na wa kiume pia hawapewi ng'ombe kwenda kuchunga, wanakwenda shule kwa kuona umuhimu wa elimu.
Naam, mwenyekiti, tunaona wakati mwingine watu ni kama vile wanalalamika sana kwamba serikali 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 haifanyi, wanataka kila kitu wafanyiwe na serikali. Ni kweli kwamba mashirika kujitokeza kama haya kule kijijini na kutaka jambo fulani lifanyike, lakini wao wanabaki kutaka serikali ifanye, bado watu wana hiyo wrong perception.
Asante. Nafikiri mtazamo huo bado upo ndani ya jamii zetu, lakini pia licha ya kwamba tatizo hilo bado lipo au mtazamo huo bado upo katika jamii, kuna pia jambo la kufurahisha na jambo la kutia matumaini kwamba serikali haina rasilimali fedha na vitu vingine huwa havija kutosha kutekeleza kila kitu. Sasa namna ya kubadilisha watu mtazamo nje ya mfumo rasmi wa elimu, ECAN, shirika la ECAN kwa takriban miaka hii miwili mitatu, 2019 2020 tulikuwa na changamoto ya COVID Uviko 19, lakini 2021 vilipungua na tuliweza kufanya kongamano la mara ya pili. Kongamano la kwanza mgeni rasmi tukumbuka alikuwa ni naibu waziri Anthony Mavunde wa vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Nafikiri 2021 kumbukumbu zinaonyesha tulikuwa na naibu waziri wa teknolojia, habari na mawasiliano, Injinia Kundo Mathew. Ukichukua takwimu za haraka haraka mwaka 2019 mpaka 2021 katika makongamano haya mawili, ECAN imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuisaidia serikali kuwakutanisha wale vijana ambao tayari wapo nje ya mfumo rasmi wa elimu kuweza sasa kukutana pamoja na kunolewa ili wakienda katika jamii wakawe chachu. Na ndizo hizo tunasikia ECAN unapotaja sasa hivi kamati hizi za tunaita MTAKUWA ni mkono au jitihada za ECAN ikishirikiana vizuri kabisa na serikali ngazi ya halmashauri. Na unapotaja kwa mfano pia vikundi hivi serikali za vijiji, mkono wa ECAN. Mimi labda kwa kifupi ilikuwaje nikawa mwenyekiti, kuna kauli ya mtu mmoja aliongea katika 2019 wakati tunatunikiwa vyeti. Katika hotuba yake mkurugenzi wa halmashauri Kambona, nakumbuka alimwambia mwenyekiti wa CCM kwamba sasa hawa ni vijana, tumewapa mbinu za uongozi, sasa na huu ni mwaka wa uchaguzi, vijana wanakata, isije tena wakachukua fomu alafu baadaye zinaporudi majina ya kwao yanakuwa ndio yamekatwa, kwa msikate majina ya vijana. Alivyoongea vile nikasema naam, Kwa hali inanipa matumaini kwamba huenda na mimi jina langu halitakatwa, basi ngoja nitachukua fomu. Na kweli jina halikukatwa, nilirudi, wananchi walifanya maamuzi, demokrasia ilichukua nafasi yake. Lakini pia ECAN tunapoizungumzia imefanya tunaita workshop ya kuwakutanisha vijana na mpaka kutengeneza hii kikosi kazi ya mkoa. Lakini jana vijana zaidi ya 30 wametunukiwa vyeti ambapo walihudhuria mafunzo ya kuwaimarisha uimarishaji wa kujitambua na kubadilisha mitazamo yao na kuacha fikra hasi na kufikiri katika mawanda mapana, kutokuona jambo fulani kuwa ni tatizo na wachukulie kama changamoto. Vijana zaidi ya 15 kwa mara ya kwanza Tanzania, vijana zaidi ya 15, nafikiri walikuwa karibu 20, wametunukiwa, wameshiriki mafunzo ambapo wametunukiwa vyeti wa kuwa tunaita makocha, ambapo sasa watakwenda kuratibu, watakwenda kuwa chachu sehemu mbalimbali, watakwenda kuwafundisha vijana wengine. Unapotaja makocha zaidi ya 15 katika nchi za Kiafrika, nchi zote 54 wapo, nafikiri ni Benin na Uganda na Tanzania. Kwa Watanzania vijana hao wa Kiteto ndio wamepata fursa hiyo, na hata wana hata fursa ya kwenda nje ya nchi kwenda kuwabadilisha watu mtazamo, wamefuzu mafunzo haya. Hizi ni jitihada za ECAN. Maana yake imesaidia pia vijana kufanya kunaita kitu mtandao. Maana yake sasa hivi vijana hao wana mawasiliano mpaka na watu walioko Marekani, kubadilishana fursa, changamoto na uwezo. Kwa hiyo ECAN kama alivyosema dadangu inahitaji, hatuwezi kuzungumzia kwenye ukurasa tu, yani sio ukurasa tu, bali kuna, yani sio cover la juu la kitabu, lakini pia kuna kurasa zingine ambazo tunahitaji siku nzima kuizungumzia ECAN.
Tunahitaji siku nzima kuzungumzia ECAN. Vijana zamani walikuwa hawaaminiki. Vijana mlikuwa mnafeli wapi?
Nadhani tunaweza tukasema ndio tulikuwa tunafeli, lakini tatizo kubwa lilikuwa tunakosa empowerment, lakini pia tulikuwa tunakosa elimu. Unapomweka pale kijana akufanyie kazi fulani, haujamuandaa, haujampa mafunzo ya kufanya kazi hiyo, lazima utasema anafeli. Lakini kwa kweli kwa sasa hivi vijana hatufeli. Hasa hasa mkoa wa Manyara, wilaya Kiteto, hapana, sisi hatufeli. Mafunzo kila siku tunapata, workshop za hapa na pale, ECAN wanatuempower. Tunapata invitation za kuwahudhuria hata mabunge Afrika Mashariki. Kwa sababu gani? Tumeonekana kwamba mtu akikuweka hapa anajua hauwezi kumwangusha. Kwa hiyo kwa sasa hapana.
Kwa sasa Anasema kwa sasa hapana.
sisi tumeikataa.
Kwa sasa hapana. Ni zaidi ya mara moja. Manake anamaanisha unategemea kuwa nani?
Mimi nategemea kuwa, ndoto yangu zaidi ni kuwa kiongozi mzuri, mfano mzuri katika jamii, lakini pia katika career yangu ya ualimu nitaifanya kwa namna ya tofauti, kwa sababu nimepata mafunzo mengi sana ya kunisaidia mimi kukua katika career yangu ya ualimu na career yangu pia ya uongozi, kwa sababu tumepata mafunzo ya hapa na pale yanayohusiana na mambo ya uongozi. Lakini kubwa zaidi ya yote hayo ni kuwa raia mwema na mfano, kwa sababu nimeshajua madhara ya mila potofu, mambo ya ukatili wa kijinsia, nimeshajua namna ya kubadili mtazamo kutoka upande ambao ni hasi au mawanda finyu kwenda kwenye mawanda mapana. Kwa hiyo hata nikiwa kazini lazima nitakuwa nafanya kazi katika namna ya tofauti na wengine. Nikiwa popote katika interaction na watu nitakuwa nafanya interaction kwa namna ya tofauti. Kwenye connection na watu lazima nitafanya kwa namna ya tofauti. Kwa nini? Matunda ya ECAN.
Matunda ya ECAN. Kuacha ualimu, unajiona ni mtu mwenye nafasi kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali mwaka?
Ya, najiona hata sasa tu nina nafasi kama mwananchi wa kawaida, nafanya kazi yangu. Elimu ninazozipata natumia katika kazi zangu, lakini pia natumia kuwaelimisha wengine. Kwa hiyo labda kama ni biashara, lazima mimi ya kwangu itaonekana naifanya katika mtazamo wa tofauti na wengine wanavyofanya. Kwa nini? Nimepata mafunzo mengi sana, nimebadilishwa mind, nimekuwa mtu wa tofauti sana.
Anasema amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Na ni kwa sababu gani? ECAN, End Child Abuse and Neglect, ni shirika lililopo hapa Kiteto, tukilizungumza kwa namna hiyo kwamba yawezekana ukawa unalifahamu hivyo, lakini leo utakuwa umepata kipya zaidi.
Samuel Mafie ni mkurugenzi wa shirika la ECAN. Kwa hivi sasa amekuwa ughaibuni kwa muda fulani hivi akitengeneza mazingira ya kufanya ECAN muweze kunufaika kwa namna moja ama nyingine, kwa maana ya kuongeza uzoefu zaidi wa utendaji wake wa kazi. Kwa mtu ambaye hamfahamu, hebu mzungumze Samuel Mafie japo kwa dakika moja. Mara ya kwanza ulipomuona alikuwaje, lakini kwa sasa hivi kadiri ambavyo unaendelea kumuona yukoje sasa Samuel Mafie? Karibu.
Asante sana. Samuel Mafie ni miongoni mwa vijana wachache wa tofauti sana. Ukimsikia jina lake unasikia ni mkurugenzi wa shirika la ECAN ukadhani ni mtu mkubwa sana, lakini ukimwona kwa mara ya kwanza wewe mwenyewe utashangaa. Kwanza ni mtu ambaye anapenda sana vijana, anachanganyika sana popote pale, hana kujitenga. Ni mtu ambaye ukiwa una shida muda wowote yupo tayari kukusaidia. Ni mtu ambaye ukimuita unataka ushauri fulani lazima atakushauri, haijalishi ana kazi nyingi kiasi gani. Kwa hiyo kwa moyo wake huo ndio maana sisi vijana kwa kweli kwanza tunampenda sana. Mara nyingi tunahudhuria mafunzo, ndio tunatoka huko kwenye kazi tunaomba, lakini ni ile tu ametuweka karibu sisi vijana wenzake na kutuonesha kwamba hamna kinachoshindikana. Ehe, kama mimi nimeweza kufanya hiki basi na nyinyi mnaweza kufanya kikubwa zaidi ya hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana maono makubwa na ana moyo wa kuwasaidia wengine kufikia malengo yao kwa kuwashauri, kuwafanya wasione magumu wanayopitia kama ni mwisho, hapana, lakini wayachukue tu kama sehemu ya kujifunza na kuona fursa zilizopo ndani ya hayo magumu.
Hivi unaliona shirika la ECAN miaka miwili mitatu ijayo kuwa ni la namna gani kwa kasi iliyopo sasa?
Kwanza shirika la ECAN ninavyoiona kutokana na maono ya timu nzima ikiongozwa na mkurugenzi kaka yangu sana Samuel Mafie, nafikiri naiona ikitunukiwa cheti cha kutambuliwa na serikali kwa ngazi ya kitaifa kwamba imekuwa ni mkono wa serikali hata pale serikali ilipopungukiwa na bajeti ya kutekeleza jambo fulani, ECAN wameitoa kimasomaso serikali kwa kusaidia kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo zilitakiwa zifanywe na serikali, lakini ECAN kama mdau wa serikali ni mdau kweli kweli, si mdau kwa maana ya neno tu kwa ajili ya mahusiano ya kidiplomasia, lakini imekuwa ikishiriki kwa vitendo. Kuna kitu kimoja, kauli moja wakati namuuliza dadangu, unamwonaje Samuel Mafie? Samuel Mafie nikimuelezea kwa uchache, ni mtu kwanza ambaye ni kama ukuta.